Okay, basi tumkaribishe mrembo wetu namba 1. Okay. Dada, unaitwa nani, unatokea wapi na unajishughulisha na nini?
Kwa jina naitwa Rachel, natokea Mikocheni, I'm business woman.
Unajishughulisha na biashara gani?
Nguo za kike, sandals, accessories, hivyo.
Okay. Basi naona tumepata popped balloon tatu ya 4. Twende tukaulize kwa nini wamepop balloon yako. Kaka, unaitwa nani, unatokea wapi na unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Mr. Jimmy, najishughulisha na biashara za uuzaji wa furniture, masofa na vitu vingine mbalimbali.
Okay, kwa nini umepop balloon ya dada?
Sio type yangu. Ni mwanamke mzuri lakini kwangu sio type yangu, of course. Ni hivyo tu.
Kakosa nini mwanamke mrembo kama huyu?
Yeah, na ndio maana nilisema toka mwanzo ni mwanamke mzuri lakini sio type yangu.
Okay, dada, una nini cha kusema?
Mi namshukuru tu Mungu kwa sababu kazi yake. In short, hata ningekuwa naye nisingedumu naye kwa sababu TB nyingi sana. Si unajua vumbi nanio mbao zile.
Sasa si mfanya biashara kama wewe.
Hapana, hata kama ndo kutafuta hela.
Biashara tu zimetofautiana.
Hapana kwa kweli.
Okay, twende kwa kaka namba 2 hapa.
Asante.
Kaka, unaitwa nani, unatokea wapi na unajishughulisha na nini?
Kwa majina naitwa Zadi Brace, natokea Mbezi Africana. Najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Kwanza ni msanii, lakini pia najihusisha na biashara ndogo ndogo ikiwemo na duka langu nauza mitumba hapo Kariakoo.
Okay. Ni ngoma gani ambayo umeshaiachia?
Ipo inaitwa Kwa Nini, lakini na imani hivi karibuni nitairelease, nadhani mwisho wa mwezi huu.
Kwa bado hatuwezi tukapata preview, sneak peek kidogo.
Kwamba niimbe kidogo. Safari ya mapenzi ni ngumu kuianza, ila ya mapenzi ni tamu kizama, tena ya mapenzi tamtamu kiipata, huyo wako mpenzi tamganda utamnata, muda ukifika na chanja mbuga, anakukimbia taki tena susa, pendo lako baya daima nalijuta, akupendi tena moyo na usuta, eti nadhani natosha.
Sasa kwani umepop balloon ya dada eh?
Kwa sababu nikimtazama anaonekana mrembo, anavutia, lakini kwa mimi nishawahi kuwa na mtu kama huyu, na kwa namna anavyozungumza inaonekana ndani yake kuna uongo, kwa sababu anasema anajihusisha na biashara za magari. Huenda kuna uhalisia, lakini kwangu mimi nimeona kama anajaribu kudanganya, kwa siwezi nikaendana naye hivyo.
Eti dada, ni kweli?
Mi sijui kwa sababu hatujuani. Hatujuani actually, kwa sidhani kama anaongea vitu vya ukweli au uongo, lakini mimi nilichoongea hapa ndo kitu kilichopo. Kwa sijajua yeye kwa nini ana crush, maybe kuna pacha yangu huko somewhere anamjua labda. You know, siwezi kujua.
Kaka, unaitwa nani, unatokea wapi na unajishughulisha na nini?
Mi naitwa Lula, natokea Mwananyamala na najishughulisha na biashara ya nguo lakini online.
Nini kimekutana off? Hujapendezwa naye kwa nini?
Alivyo tu zee, sijampenda.
Ni mrefu, dada yetu ni mrembo.
Sasa mimi ni mfupi, hatutaendana.
Okay. Una nini la kusema kwa hilo?
Namshukuru tu kwa sababu amejijua mapema kwamba hatuendani, mfupi, mi mrefu, kwa nikiangalia future ya watoto wangu jamani, sitaki kuharibia watoto.
Kaka, unaitwa nani, unatokea wapi na unajishughulisha na nini?
Naitwa Mr. P, natokea Mabibo. Kazi yangu ni sound engineer. Nadhani atakuwa anajua dadangu. Sina haja tena kujielezea sana.
Okay, kwa nini umepop balloon ya dada?
Kwa huyu mimi atanitesa kwa sababu anafanana ex wangu. Kwa atanipa stress. Yule mbwa alinitesa sana. Kwa hiyo sasa yani kila nikimwona naona tu kama ex wangu. Kwa hiyo vigezo hana.
Una nini cha kusema?
Pole, pole, tusamehe pia.
Ungekuwa na wapi Uturuki mnasema? Ungeenda kubadilisha shape at least kidogo, mfumo mbalimbali usome.
Basi kwa hao watu walio pop balloon kuna mmoja ambaye amekukubali kidogo. Kaka, unaitwa nani, unatokea wapi na unajishughulisha na nini?
Naitwa Sele Kitenge, natokea Manzese, mi ni comedy.
Kuna show ambayo umeshaitoa kidogo.
Show nishafanyaga.
Basi naona umejipatia comedian hapa. Umemkubali nini dada yetu?
Mi nimempenda tu jinsi alivyo. Nimemuelewa, nimemuelewa jinsi alivyo, nimempenda. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Dada, kaka yangu hapa kakukubali, una nini la kusema?
Atanisamehe tu kwa kweli.
Kweli?
Labda leo sio bahati yangu.
I'm sorry bro, thanks for your appreciation.
Nini ambacho hakija kuvutia?
Sijampenda tu ila ana muonekano mzuri. Ni mzuri pia, hata ninge make naye family ingekuwa funny family kwa sababu anachekesha na mimi napenda watu kama hivyo, lakini sijampenda, macho hayajampenda. Ko, I'm sorry.
Karibu tena siku nyingine, huenda utapata match yako.